Habari ya wakati huu mtazamaji wa Mawengi TV, ikiwa ni siku nyingine na dakika nyingine kadhaa ambazo tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuhabarishana habari za kimichezo. Mimi ni Karebo Mashaka, nipo na mchambuzi wangu humu ndani Benedicto Misana ambaye tutakuwa naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu yanayohusiana na taarifa za kimichezo zilizopo mpaka sasa hivi. Na kubwa zaidi nataka kuangazia safari ya klabu ya Young Africans ambao mpaka sasa hivi wako wanaelekea huko katika nchi ya Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua ya makundi. Michezo hiyo inaanza kutimua vumbi. Nipo hapa na Mwamba Beni, mishemishe za michezo zimekuwa nyingi, tukiwa tumesubiri masaa kadhaa yafike kuweza kuangazia kwa kutazama michezo mbalimbali ya kuqualify kombe la dunia ambayo inaendelea, lakini kunako viwanja vya Twiga na Jangwani wananchi wamesafiri kuelekea nchini Algeria kuweza kucheza mchezo wao wa kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi.
Tuseme kila mtu yuko busy na mambo na kila mtu yuko busy na mambo yake sasa hivi.
Ya. Kwa hiyo huku wekundu wa Msimbazi mambo yamenoga, hamasa zinaendelea kama kawaida. ASEC muda sio mrefu utasikia wapo Tanzania.
Ila kwa kati ya mashabiki ambao naonea huruma mashabiki wa Simba.
Okay.
So wako na heka heka za mechi ya ASEC.
Kwa nini?
Alafu baadaye ngoja baadaye wakimaliza wanaenda kwenye mechi ya Taifa Stars na kesho wanaamkia tena.
Sio wananchi kweli? Okay. Okay, sawa. Yote kwa yote tuangazie safari ya kikosi cha Young Africans ambao wao mchezo wao kwanza wacheza na CR Belouizdad ya nchini Algeria. Tutazame wameondoka nyakati ambazo timu za taifa zinacheza na baadhi ya wachezaji wapo kwenye majukumu beni. Wana maana yake wameondoka kimakundi makundi. Maana yake mara baada ya msafara wa leo, wengine mara baada ya mechi wataweza kuifuata timu kwenda huko nchini Algeria.
Makundi makundi ya.
Hebu tutazame hii kiufundi inaweza kaathiri chochote.
Nadhani Young Africans watakwenda kucheza kama Taifa Stars.
Okay.
Yaani kwamba wachezaji wanakutana, twende tukakutanie kazini kule.
Zamani Beni imenikumbusha, okay.
Si umeona? Sio kwamba tunaondoka kama timu kama kundi tunakwenda zetu Algeria. Kwa hiyo
Na zamani imenikumbusha kipindi cha nyuma, kipindi ambacho COVID ilikuwa imeshine, walikuwa wanaenda kimakundi makundi ili kuepusha zile figisu.
Mafungu mafungu.
Wameshaangalia nyota kadhaa hapo wanaenda kimakundi, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, ni kutokana na kama tunavyoona majukumu ya timu ya taifa, baadhi ya nyota wa Young Africans ni tegemezi katika kikosi cha Stars. Sasa mimi nataka tuzungumze sasa safari yao ilivyo mpaka sasa hivi, kuondoka kimakundi makundi, baadhi ya wachezaji wameondoka, nyota wa kimataifa ambao wanacheza Young Africans, lakini pia wengine wamebaki kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, na wale ambao wa kimataifa pia ambao waliitwa bado hawajawasili, wapo kwenye mataifa yao. Hebu tutazame hii, inaweza karibu chochote kuelekea mchezo huu wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad.
Yeah. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sema Young Africans wachezaji takriban 8 wako timu zao za, yani zaidi ya 8 timu zao za taifa tofauti tofauti, si umeona?
Okay. Za taifa. Na hao nani ni mataifa tofauti tofauti. Okay.
Maana yake ni kwamba kama takriban zaidi ya wachezaji 8, na ukiwatazama wale wachezaji wote ni key players kwenye first 11 ya Gamondi.
Kwenye timu
Kwa hiyo kama ni wachezaji ambao ni first 11, kiufupi mwalimu anaweza akaenda Algeria ameenda kiupweke, lakini kiufundi unaweza ukarudi ukaangalia wachezaji huko waliko hawajakaa, wako wanafanya kwa wanatumika na fitness yao inakuwa iko juu.
wanatumika. Okay.
Na pengine kitu ambacho watu labda mimi nachoombea au pengine mashabiki wa Yanga wanachokiombea labda na wadau wengine wa michezo kwamba hao wachezaji waliopo kwenye timu zao za taifa wasipate nini, wasipate majeraha yoyote yale ambayo yatawasibu.
Yes, okay. Naam, okay. Nafikiri umezungumza kitu ambacho nilikuwa nakifikiria Beni, nataka nikuulize kwamba leo Stars ipo dimbani, lakini pia Young Africans muda sio mrefu atakuwa dimbani.
Lakini
Hii haiwezi kawaharibu kisaikolojia wachezaji ambao leo wana mechi lakini pia wanaiwaza safari ya kwenda Algeria.
Kama nadhani mtu anakuwa anaiwaza safari ya kwenda Algeria akiwa taratibu zote za safari, kwa sababu safari ya masaa marefu zaidi ya masaa 12, kwa sababu wanachukua hawachukui private jet kwamba wanaweza kaondoka direct masaa 5 masaa mangapi umeshafika Algiers.
Okay. Oh yes.
Maana yake watajaribu pengine wakapitia Ethiopia wakaenda Dubai, wakapiga Dubai ndio wakarudi tena Afrika kaskazini kwenda kunanili, umeona. Kwa hiyo hiyo kama kuna logistic, nadhani bila shaka mimi logistic zote za Young Africans kusafiri na wachezaji waliobaki zishakamilika. Kwa hiyo kilichopo ni swala la safari, na tushaona mara nyingi sana kila ni Mbappe wakati wanamaliza kucheza kombe la dunia finali, ilipita siku ya kwanza ya pili Mbappe akawasili PSG.
Ni swala la kusafiri tu wachezaji waliobaki. Okay.
Maana yake ni kwamba logistics zote wakati anacheza kwa zishaisha. Mbwana Samatta nadhani tunakumbuka ilikuwa ni mechi ya Taifa Stars alikuwa anacheza na Uganda kama sikosei.
Kipindi po Genk au Aston Villa?
Wakati kipindi yupo anacheza Kiuturuki.
Okay.
Alipopelekwa kwa mkopo Fenerbahce, sawa.
Fenerbahce.
Alimaliza na baada ya mechi akapanda ndege akaondoka. Maana yake logistics zote zilikuwa ziko tayari, yeye alikuwa anacheza mechi, kichwani kichoko kinazungumzwa ni safari tu basi ya kwenda Uturuki kwa ajili ya majukumu mengine mapya.
Akaondoka. Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi kuonyesha logistic kwa status ya timu ya Yanga na aina hata wachezaji waliopo wana uwezo wa kujihudumia wenyewe, akatafuta watu wa kwenda kutafuta tiketi. No, mimi sioni shida. Shida labda ni ya kiufundi, labda napenda endapo akipata majeruhi.
Sawa, na tuzungumze kiufundi kwa upande wa mpinzani wa Yanga ambaye ni CR Belouizdad. Pengine kuondoka kwa makundi makundi kwa wachezaji wa Young Africans kutokana na majukumu ya timu ya taifa kwa mpinzani, hii hawezi ikawa advantage kwa Young Africans pengine kuelekea mchezo huo, kwa kuwahofia kwa nini wanakuja namna hii kimakundi makundi.
Ingekuwa ni kama zamani ambapo kidogo vilabu vyetu vilikuwa na ushamba kwenye michuano hii. Yes, ingekuwa ni advantage ya wa Algeria kupitisha uswahili wao, yaani ile uswahili sisi tunazungumza neno uswahili unalielewa vizuri, yaani ujanja ujanja ule wa kuwatoa mchezoni kwamba amekuja kimafungu, kuna kundi jingine tuende kalisubiria post tulipe kidogo cash cash, sasa ile tension ya mchezo ifanyaje, iondoke.
Ujanja ujanja mwingi mwingi. Okay.
Kwa hiyo Young Africans nadhani logistic kama nilivyosema tayari ishakamilisha. Changamoto inaweza kaja tu kwa upande wa mwalimu kwamba nimebakiza siku mbili au siku tatu kabla ya mechi, nahitaji neno wachezaji wangu wote kwenye nini, kwenye uwanja wa mazoezi, tuangalie sasa tunaenda tupange mpango mkakati tuendaje kwenye kuwakabili wenzetu Algeria. Na bahati mbaya Young Africans wana historia nzuri na historia mbaya katika ardhi ya Algeria.
Okay.
Mara ya mwisho wamecheza na USM Alger pale wakapata ushindi wa bao 1-0, na bahati mbaya kanuni kombe wakaliacha pale pale wakarudi na nini na medali.
Algeria kwa goli 1-0. Okay. Na medali.
Sasa raundi hii wanakwenda kwenye kampeni yao klabu bingwa kwenda kutafuta nini na timu ya na CR Belouizdad, timu moja timu vilabu vikubwa vyenye mafanikio.
Lakini pia wakiwa wanacheza na timu tofauti na waliocheza nayo vikubwa na vyenye mafanikio
Sasa hivi tunavyozungumza nafasi ya 4 kwenye jedwali la msimamo wa ligi kuu pale nchini Algeria.
kuliko Young Africans.
Kwa hiyo kama unakwenda kucheza na timu ambayo iko nafasi ya 4 na ligi yao ishasogea na inaishindana na ina ligi ambayo ina vilabu vikubwa, inahitaji muende kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kutengeneza mpango kazi ambao utakwenda kuwapa matokeo.
Okay. Sawa, hebu tuzungumzie kwa upande wa tukiwa tumesalia hapo kwenye upande wa kiufundi zaidi. Young Africans wameshatangulia tayari, labda katika mipango ya kimbinu ya mwalimu, aina ya wachezaji ambao wametangulia nao na wengine ambao bado hawajawasili, haiwezi karibu chochote pengine kuelekea mchezo huo kwa sababu ya makundi makundi, lakini pia na tuseme ule mpango kazi wa moja kwa moja kipindi timu ipo kwenye training kuelekea mchezo husika.
Uzuri wa Yanga na ingekuwa yani hii Yanga ambayo imeshaondoka kwenye ambayo imeondoka sasa hivi, lile kundi la kwanza ambalo lingeondoka na lingeondoka kipindi kile wakati wa Nabi, mimi ningesema hata walioko kule kingepigwa tu na kikaeleweka kulingana na status, yani kulingana na walikuwa wameshatengeneza kisaikolojia kwamba hata wewe ulioko bench ni mkubwa, lakini hii ya Gamondi kidogo ime isolate, sijui imebagua, yaani sijui nisemeje, yani imeshachuja kwamba kuna wachezaji wa daraja hili wanatumika kwenye mechi kubwa na kuna wachezaji wa daraja hili wanatumika kwenye mechi ambazo ni unnecessary, ambazo sio za muhimu, si umeona?
Manake wachezaji waliopo walikuwa wana uwezo wa kucheza na wakakupa kitu. Unaweza, yes.
Kwa hiyo ingekuwa kwa Nabi Yanga kuondoka kwa makundi, mimi kwangu ni tusingekuwa tunazungumza mjadala huu tunaozungumza hapa, lakini kwa Gamondi kuna baadhi ya wachezaji kweli unawaona yani ni kama tayari mwalimu haamini kile walichonacho, kama ambavyo Nabi alikuwa anawaamini wakati wake ambao alikuwa anaifundisha na anawaamini na anawaaminisha wachezaji, na ilikuwa ni kweli alikufanya kitu.
Anawaamini lakini pia anawaaminisha wachezaji. Okay.
Kwa hiyo kwa Yanga hii bado kuna Gamondi, kwa Yanga hii kuondoka kimakundi makundi bado inampa tabu sana Gamondi, kwa sababu yeye kikosi chake kipo tayari na sio timu yake ambayo pengine wakati msimu unaanza alikuwa anajaribu kupa kila mtu nafasi, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kadri ligi inavyokuwa inasogea na mashindano.
Imekuwa tofauti kidogo. Sawa. Okay, tukiwa tunamalizia, tunafahamu kabisa CAF lakini pia na FIFA ni vyama vya soka vilivyotofautiana kidogo. CAF inajumuika na masuala ya soka barani Afrika, lakini pia FIFA ni tuseme ni shirikisho la mpira dunia nzima.
Dunia nzima ya
Kuna haja ya vyama hivi viwili kukaa, kuna haja ya mashirikisho haya mawili kukaa na kuweza kutengeneza ratiba ambayo ipo vizuri, ambayo itaondoa contradiction pengine kwa katika majukumu ya kisoka kama hivi tunavyozungumza, timu za taifa zinaendelea, alafu mechi za CAF zinaendelea, wakati huo wachezaji wanaotegemewa kwa baadhi ya vilabu wapo kwenye timu za taifa, ili pengine kuondosha ule uchovu wa wachezaji.
kwamba ratiba Ni kweli ulichokizungumza. Nadhani hata Pep Guardiola, Jurgen Klopp ni mmoja kati ya makocha ambao kwa bara la Ulaya wamekuwa sana wakipata nafasi ya kuzungumza kuhusu mashindano ya mabara, sasa hapa kwa wachezaji wao wanatoka, wamekuwa wakishauri kama ambavyo wewe umeshauri.
Naam, na kuna kipindi kabisa aligoma, Klopp aligoma akasema wabaki kwanza, tuna mechi ngumu.
Ilikuwa ni wakati ule Klopp, yes, wakati tunakwenda kumbuka zile fainali zilizofanyika za 2019, Klopp alizungumza wakati Mo Salah anaitwa kwenye timu yake ya taifa ya Sadio Mane naye anaitwa timu yake ya taifa ya Senegal, alikuwa na Serge Gnabry yule na yeye nani yule Ibrahim Konate yule, umeona, ambaye yes somebody yule kiungo yule anacheza sijui Guinea yule Casco Guinea yule anacheza Naby Keita, yes, Naby Keita anao timu yake ya taifa ya Guinea, akasema hawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi ni kama ni key player kwa hivi sasa, lakini sasa wanahitajika timu za taifa, sasa nafanyaje?
Okay. Sadio Mane pia. Okay. Yeah. Keita, Naby Keita. Ni kipa kwenye kikosi chake, lakini pia alikuwa anahitajika kwenye timu ya taifa. Okay.
Kwa hiyo hao ni mmoja kati ya makocha ambao wanapenda sana kushauri kwamba CAF, yes, na nili, yani shirikisho la vyama vya soka duniani ambao tusema ni FIFA, wajaribu kuzungumza na wanachama wao namna gani wataarrange ratiba zao zisije zikaathiri na majukumu ya vilabu.
FIFA zisiingiliane na majukumu ya klabu.
Na ni kweli ulichokizungumza kwamba kuwa na timu kwa ajili ya kutengeneza mpango kazi ni pressure. Nadhani pressure alionayo hivi sasa ni kufanya vizuri baada ya kuingia hatua ya makundi. Nadhani hata Simba shida yao kumtambulisha mwalimu ni kwa sababu baadhi ya wachezaji hawapo. Sasa mwalimu akija atakuja kufanya nini na wachezaji hawapo kwenye kikosi?
Maana yake itampa fursa kama atakuja mechi inakuja, wale aliowaona ndo watacheza, kitu ambacho kinaweza kaleta contradiction mashabiki na nini.
Ni mwalimu mpya, wale ndio watacheza. Sasa kuna wengine so wakazungumza. Kwa hiyo mimi binafsi ya Yanga kuondoka kwa makundi makundi chini ya Gamondi kuna athari, yani kuna athari kiufupi ya kiufundi, lakini sio ya kiuchezaji, kama wachezaji watapata nini, atopata injury kwenye majukumu yao ya timu za taifa ambazo wanazitumikia.
Naam.
Umeona?
Sawa, nafikiri kwenye ishu ya mjadala huu wa safari ya Young Africans, Beni, tukomee hapa baada ya kufika tuweza wakifika na tutapata kukaa na kuzungumza safari imekwendaje, tutapata taarifa mbalimbali kutoka vyanzo mbalimbali, lakini pia klabu ina ofisa habari na afisa habari pia tutajua zaidi mpaka klabu itakapocheza.
Itazungumza. Sasa sema kuna kitu kimoja, mimi nilikuwa wakati na wanaondoka safari yao, wanaondoka Yanga wanaondoka Algeria, lakini story inakuwa ni mabango.
Mabango
Mabango yanayobandikwa, yani ndo story, yani ndo story. Yani Yanga wanaondoka kwenda Algeria, lakini mabango yale ya goli 5.
Mabango ya dabi.
Sio vizuri.
Sasa ndio yale ya dabi.
Sasa yale mabango yale sasa hivi mimi ningekuwa afisa habari yale mimi singekuwa nafanyaje? Nazungumzia yale yatakwenda kutengeneza kitu kingine.
Oh, labda pengine ni wanaenda kutengeneza tension ya mchezo wao, Waarabu waogope pengine.
Hata kama ni tension, hata kama ni tension sawa. Hata kama niulize na waandishi wa habari.
Lakini wameenda nayo Algeria au yamebaki Tanzania tu?
Yaani story kuyazungumza wakati uko airport unaenda kufanya jukumu jingine. Kwa hiyo sisi tuseme tuwatakie safari njema, si ndio?
Okay. Of course tusubiri tutaona mwisho wa siku baada ya wachezaji kundi la pili ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wakirejea, lakini pia sio mbali tutaweza kushuhudia mtanange wa kwanza wa klabu ya Young Africans ikiwa ni hatua ya makundi.
Majukumu yao.
Sisi tuseme kuna la ziada la kuongezea pengine?
Mimi natakia kila la heri Taifa Stars, raia namba moja kashafanya kazi yake.
Okay, akina Mombwa tafunga goli tena au ni zamu ya Samatta tena?
Sisi kwa hiyo sisi lazima tushinde.
Nimekumbuka kauli moja ya Ashraf Hakimi, beki wa PSG Paris Saint-Germain ambaye anacheza leo. Ameulizwa kwenye press, yeye akasema namjua Samatta tu ndo anayemjua.
Hata sisi tunamjua Kimziechi tu basi.
Okay.
Au
Sawa, mwanamichezo wa Mawengi TV, nafikiri umeweza kupata kitu ambacho pengine ulitarajia au ambacho hukutarajia. Tumeweza kuangazia safari ya klabu ya Young Africans kuelekea nchini Algeria ambapo wameondoka kundi la kwanza la wachezaji ambao hawakuweza kupata fursa ya kuweza kuitwa kwenye timu zao za taifa, lakini pia kundi la pili wataondoka mara baada ya kumaliza kuzitumikia timu zao za taifa. Na sisi hapa Mawengi TV tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kinajiri katika uga wa kimichezo. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa na Beni Misana, nyuma ya kamera alikuwa ni mtaalamu ambaye anasababisha video hii iweze kuonekana katika picha ngavu, Goodluck Mhete. Usisahau kusubscribe, lakini pia kwa zaidi endelea kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza pia kuweza kupata taarifa zetu zote zinazoendelea na zinazojiri ulimwenguni. Baki nasi.